Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Petman Akuache pamoja na Mwijaku. Mwijaku amekuja kwa Petman Akuache na kaandika ujumbe mrefu sana, ka comment baada ya Petman kuwa ameposti picha zake safi akiwa zake huko Dubai na mke wake. Tunafahamu wiki iliyopita aliweza kufunga ndoa na mke wake Dodo au Neema, na sasa hivi yuko mapumzikoni, yuko honeymoon, yuko Dubai kule anaenjoy maisha, vitu kama vile. Sasa ameweza kuposti ujumbe na akaandika caption yake fupi tu hapa, lakini Mwijaku akaja kwanza kurusha vijembe kwa upande wa pili na kumwambia kwamba sasa hivi bana, hebu enjoy maisha, kwa sababu kipindi cha nyuma ulipokuwa kule kwa dadake na Mwambino ambaye ni Esma, ulikuwa unateseka sana, ulikuwa unaosha vyombo, ulikuwa unakuna nazi sana, ulikuwa unadekishwa nyumba kwa sababu tu wewe hukuwa na kitu, na hizi kauli ndio zilipelekea hadi leo hii Petman Akuache hana, yani hayupo tena karibu na ile familia. Tunafahamu kipindi cha nyuma hata alipokuwa Esma na Petman wameachana, alikuwa bado ni rafiki yake na Mama Dangote sana, alikuwa na rafiki yake na mama mkwe wake, yani walikuwa na urafiki, ushikaji wa karibu sana. Mama Dangote atakuja comment, lakini baada ya kutokea zile za kauli za Diamond kusema kwamba unajua ni furaha sana pale unapomuona dada yako ameolewa na mtu ambaye kidogo anajiweza, kwa kile kitu akatafasiri kwamba kumbe Petman alipokuwa amemuoa Esma, Diamond hakupenda kwa sababu mwamba hakuwa na pesa. Lakini ndio hivyo, penzi la Esma na Msizwa halikudumu kwa sababu huenda kwa mate alikuwa au alivyolalamika yule mwamba Petman Akuache, ikajikuta penzi halidumu. Sasa ipo anaenjoy kabisa maisha na mwanamke wake huyu mpya anaenda kwa jina la Neema au Dodo, kama page anavyotumia kwenye page yake Instagram. Sasa Petman Akuache akaposti picha kama nne hapa na kuja kusema kwamba best friend forever, best friend forever, akamtagi mke wake pale Official Dodo, na akasema kwamba akamtagi pia Unforgettable Adventures, akamwambia umetisha sana for full booking. Mwijaku alikuwa ni mtu wa kwanza kuja kucomment hapa kwenye peji ya kwake Petman Akuache na kuja kusema kwamba enjoy your life jembe langu, enjoy maisha. Umeosha vyombo sana kwa dadake na Mwambino, una kila sababu ya kuenjoy maisha. Mzee baba, umekuna nazi sana na vitunguu maji, kula maisha mama. Petman Akuache, enjoy, furahia kabisa. Kwa maana yake hapa anamwambia kwa sasa hivi, kwa sababu umepata mwanamke ambaye anakupenda, wewe enjoy maisha, furahia maisha kabisa, kwa sababu kipindi cha nyuma umeteseka sana. Kwa hiyo una haki ya kufanya chochote, una haki ya kufurahia maisha. Huyu akaja akasema kwamba wewe Mwijaku na kielele sana, ulimuonea wapi anakuna nazi? Mwijaku, acheni kuwa uchonganishi, nyinyi ndio mnasababisha anyimwe na mtoto. Ya tunafahamu kilichopo ni kwamba kwa sasa hivi Petman Akuache na mtoto wake hawaonani kabisa, na hiyo wengine wanasema kwamba Esma aliumia baada ya kumuona Petman Akuache amepata mwanamke mwingine, kwa hiyo akawa na wivu fulani, akawa anajisikia vibaya, yaani akawa anaumia kwamba sasa huyu kapata, nilikuwa nategemea nikiachana na Msizwa tarudi kwa Petman, lakini Petman ndio hivyo tena akapata mtu mwingine, akawa kile kitu kwa kinamuuma sana. Kwa hiyo akikapelekea akawa na hasira na Petman, hataki kupokea ada ya mtoto, hataki Petman afusie kwa chochote kwa yule mtoto, na hataki kuonana, yani Petman hawezi kuonana na mtoto wake kwa sababu anazuiliwa na Esma Khan. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Sasa hapa sasa kama Mwijaku mwenyewe ndio amesababisha anakosa mtoto wake kwa sababu ya kuchonganisha maneno kama hayo. Huyu hapa Unforgettable Adventure akasema kwamba enjoy Petman Akuache ndiye family. Petman akasema kwamba nikitoka huku naomba utalii wa ndani sasa mbugani, huduma zenu za uhakika, asante sana. Maanake akitoka huko aliko yuko Dubai, akitoka huko anataka arudi Tanzania tena aende mbuga za wanyama na mke wake. Kwa hiyo ni mwendo wa kuenjoy, ni full bata batani, amejipanga, pesa ipo. Kwa hiyo mambo yote haya angekuwa anafanywa Esma, lakini kwa sababu Esma tayari ameshajitoa afanyiwi tena hivi vitu, na walimchukulia poa sana, walihisi labda hana pesa, lakini sasa hivi ndio hivyo, anaenjoy mpaka madubai kule, anakula maisha, anakula bata na mke wake na mwanae pia. Wanasema kwamba mbona kila anayekuja Dubai location ni hii tu jamani, kila anayekuja Dubai location ni ya kuja huku Jangwani, au ndo mshaelekezwa huko tu? Njooni sehemu zingine za bata, mtuulize sisi wa Dubai tutawaambia. Yeah, of course na wengi sana naona gani. Kwa hata mimi pia nafikiria siku nikienda nataka nifike kwenye hili jangwa kwanza. Kwa hiyo unaona sio wao tu wale ambao wako kule, hata mimi pia natamani. Sijui kwa nini, lakini inanikuta tu, inanisukuma niwe hivyo. Wasi kwamba wewe waue Petman Akuache hot hot, penzi la moto sana mzee.
Wanasema kwamba sehemu zote zinapatikana, tembelea www Unforgettable Adventure utachagua vitu, okay. Wanasema kwamba jamani, dada wa kazi mnampa adhabu kweli ya kupiga picha kila wakati. Da, haya bana, wapiga picha na kuwepo kule kule special ndugu yangu. Kuna watu ambao wanafanya kazi yao tu kupiga picha, sio mfanyakazi wa nini jamani. Wasema Esma jamani anajutia nafasi hii, analia kabisa sasa hivi, anaumia, anatamani ingekuwa ya kwake. Wanasema kwamba deka maiwi, kwa raha zako, mapenzi ya kweli haya, kwa mapenzi ya kweli hayafichiki. Au hapa Ante Ezekiel wakusa sema tumekoma ise Petman, tunyoshe, tunyoshe kweli kweli, na tumeshanyoka kweli haswa. Mwingine anasema kwamba wewe wauwe nice, kali sana. Anasema kwamba mtaachana tu, wachawi wakosekanagi, wapinga maendeleo wakosekani. Kwa hiyo hapo huyu hapa anasema kwamba mtaachana tu kwa sababu wamekosea nini? Ombeni heri watu ambao wamefunga ndoa waweze kudumu kwenye ndoa zao, waweze kuenjoy maisha, sio kuambia wataachana tu jamani, sio poa, haipendezi. Wasema enjoy enjoy enjoy, tajiri ni moja tu, kula bata. Mashallah, Mwenyezi Mungu kakubariki, umepata mwanamke wa hali yako, okay? Maana kama hawana pesa, yeye pia mwanamke ameridhika, kwa sababu Esma ana pesa mingi. Wanasema kwamba follow me kwa fancha kali, okay? Si kwa bata hilo jamani, Mnyamwezi, ila ndo hivyo, kula maisha mzee, sisi tupo nyumako. Walikucheka una pesa, sasa uko zako Dubai una enjoy. Deka my wifi, raha ni zako, mapenzi ya kweli ndo hayo, kula bata uwezavyo. Wasema enjoy enjoy kabisa. Wasema kama tajiri ni moja tu Tanzania. Wasema kwamba follow kwa security matangazo. Unasema kwamba big up sana bro, big up sana, unampenda mkeo. Unasema hivi umeshajipatia kitu ukipendacho, wewe tukupe kitanda safi, matangazo. Unasema kwamba jamani, dada wa kazi mnampa adhabu sana ise. Unasema kwamba mashallah, Mungu awabariki, Yesu Kristo anakupenda, muamini leo kabla hujachelewa. Unasema kaka Peti, mtunze huyo dada, la sivyo utachekwa na wenye mitandao. Mkeo si mtu wa mitandao, acha awe hivyo, msije mkaachana ukaanza kutukanwa bure baba. Unasema mbona ninayopenda kichapo mapenzi matamu nyie, hasa mke mme wawe marafiki, yaani hawa wanaendana kabisa. Big up sana Petman, akuache na Mungu kakupatia wa kuendana naye. Mambo ni moto, muda ni mchache. Mambo ni moto, muda ni mchache. Wewe sijui una maoni gani? Basi comment yako na mimi nitakutana, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kujiakisha na taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kerry, kazi yangu ni kusogezea taarifa zote ambazo zinakuwa zina trend kwenye mtandao kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Basi na usisahau kulike na comment, kujipatia taarifa mob. Thank you. See you